Kubwa itoshe tu kusema tumekuja hapa Misenyi juu ya agizo la Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli katika huu mradi wa Kyaka-Bunazi. Sasa nimekuja kuona mimi mwenyewe waziri mwenye dhamana, lakini la kwanza tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais na tutafanyia kazi kwa wakati. La kwanza kupitia gharama za mradi, nadhani timu ipo ya naibu katibu mkuu kuhakikisha kwamba je, gharama hizi ni halisia, lakini la pili mradi kukamilika kwa wakati. Tumeongea na mkandarasi, hatutokuwa na muda wowote tena wa kazi za nyongeza. Muda huu uliopangwa lazima wafanye work plan kuhakikisha kwamba tunakamilisha mradi within Julai, tukabidhi na wananchi wa Kyaka-Bunazi waweze kupata huduma ya maji. Sisi kama wizara hatutokuwa kikwazo, hususan katika swala zima la utoaji wa fedha, kuhakikisha kwamba tunatoa fedha kwa wakati, mradi uende na wananchi hawa waweze kupata huduma ya maji. Maji hayana mbadala, maji hayana ngoja ngoja. Wataalamu wetu pamoja na wakandarasi tutabanana nao kuhakikisha kwamba mradi wanaokamilisha kwa wakati na wananchi wa Kyaka-Bunazi waweze kupata huduma ya maji. Lakini niwakumbushe tu maneno machache ambayo Mheshimiwa Rais alisema mwisho kwamba mkishindwa kukamilisha mradi huu mwafa. Hamtokufa peke yenu, manake hata mimi waziri. Kwa hiyo sitokuwa tayari katika hilo. Tutabanana usiku na mchana kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika na wananchi wa Kyaka-Bunazi wanapata huduma hii ya maji na ilani ya Chama cha Mapinduzi iweze kutekelezeka katika eneo hili la Misenyi. Asanteni sana.